Ila comedy sasa hivi nalipa.
Kwa hiyo unaona bora kuliko kumuoa, bora mzae tu. Afu mke mtu endelea na maisha yake. Wewe ukikosa pakula unaenda kula kwake, akikosa pakula aje ale kwako.
Sasa usitaje Ndaro humo. Ndaro sio kizazi kipya. Ndaro muda. Wewe au basi umeanza kuisikia leo?
Okay, mtazamaji, jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fule Mufule Moroho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo, ukipenda niite ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka, hatari, niko kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Leo niko na vijana wawili hapa, vijana halali wa Kitanzania, Steve Mweusi pamoja na Ndaro, mzee wa au basi, au vipi?
Bana ni hatari ndugu yangu.
Mambo ni aje?
Mambo ni murwa.
Mzima wewe?
Kwa afya kabisa.
Naona siku hizi mmeibuka kwenye mziki.
Yaani si hamna kitu tunaacha, tutajaribu kila kitu. Tukimaliza mziki tunakuja kwenye kudance. Yaani wajiandae tukina Chino maana wani hawa. Tupo kwenye njia, tukitoka kudance tutakuja. Yaani kila kitu tutakijaribu mpaka uchungaji tutafanya.
Sawa sawa kabisa. Aya, Steve na wewe kwa upande wako mambo?
Mimi nashukuru Mungu niko salama, lakini kuhusu afya ya huyo jamaa ungeniuliza mimi.
Anaendeleaje?
Kako salama bwana, tunashukuru Mungu. Kama nilivyokuambia, sisi tunafanya vitu vyote.
Sasa mbona wewe umetoa nyimbo alafu sioni trending YouTube?
Hichi kibao nilichoachia sasa hivi. Yaani trending ya Tanzania lakini labda.
Yaani trending namba 1 Tanzania.
Uliza wa India, wa Nigeria, wa Filipino, wa Marekani. Nigeria iko namba ngapi? Namba 18. Filipino iko trending namba 7. India wana wa India wananiangalia, wa India wananikubali, wale iko trending namba ngapi? Sijui namba 6 kama sikosei 4 hivi. Ngoja nitauliza wa India wa screenshot wanitumie. Maana wananitumia na voice note. Kana trending. Nikiangalia
Sasa wewe muziki wako ile, yani ile nyimbo inaitwaje?
Ile inaitwa
Inaitwa? Yaani nyimbo inaitwaje?
Sasa namtajia jina jamani, hivyo inaitwa
Maana yake nini hiyo?
Maana yake hiyo hiyo.
Sawa, hebu nipe kionjo kidogo inavyoimbwa.
Inaimbwa vile vile bwana, mimi sipendagi Sipendagi kumaliza.
Aimba kidogo.
Hiyo ndo verse ya kwanza hiyo.
Verse ya pili?
Hiyo ya kwanza hiyo, ishi nayo hiyo. Unajua hizi mimi nakuwa huwa nazama sana. Zama sana katika hisia, kwa haya mambo sipendi kuyafanya nikiwa nafanya interview kwa sababu zile acha tu, yani zile zinaelimisha. Lakini sio kwa watu wa hapa Tanzania, zinaelimisha kwa watu wa mataifa ya nje huko. Kuna vitu wanapata. Nimeokoa familia nyingi sana. Kuna wengine huko nje walikuwa wezi, lakini kupitia elimu ya zile ngoma zangu wameelimika, wamenani. Ni tofauti, ni kama hivi hivi unavyoona tu watu wanafanya uchungaji, wanaelimisha watu, wanaokoka, wanapona. Ndivyo vile vile magoma yangu yanavyokuwa.
Wewe hii idea ya hiyo nyimbo ulipata wapi?
Unaona nilipataje? Sifa hivyo. Imekuja njaa tu, njaa nimeamka zangu sehemu.
Kwani wewe idea ya kuhoji uliipata wapi? Idea ya kuhoji.
Mimi mchoraji siwezi kuchorwa.
Wewe unasema idea ya muziki alitoa wapi? Wewe idea ya kuhoji ulitoa wapi? Sasa na kipaji nacho tunasema ukitoa, si unazaliwa nacho eti Steven? Yeah.
Na ile nyimbo ya maua uliandika wewe?
Ipi Ya Maua Roma?
Nipeni maua yangu.
Niliandika mimi na Steve akaandika vya kwake. Kila mtu andika vya kwake. Yeah, kwa hiyo kila mtu alipresent kulingana na akili yake inavyomtuma.
Kwa hiyo nataka kusema sasa hivi yani kwenye hizi varangati ambazo zinaendeleza kwenye mziki na nyie mmo.
Wale ndio wapo na sisi. Yaani sisi tuko kwenye njia yetu, ila wale wanataka tufuate kwenye njia yetu kwa sababu nikizungumzia masuala ya muziki, of course kuna vitu vikubwa, lakini Steve, ila turudi kwenye uhalisia. Steve kitu anachokifanya anataka kutuchukulia sawa sisi ni wajinga sasa. Kwamba ile ngoma ya kwanza alikuwa analia, si ndio? Sasa hivi amekuja ngoma ya pili anacheka.
Ina maana sisi ni wajinga kiasi chetu tuweze kufuatilia vitu vya msingi tukasikiliza vicheko vya Steve. Ni like kabisa vicheko vya Steve. Huu utakuwa ni ujinga sasa.
Tatu. Wewe NDARO anapenda sifa, eti kaniambia ulipomuuliza eti kwa ile ngoma ya Maua Roma uliandika wewe? Eti niliandika mimi na Steve kaandika vya kwake, yani vitu vibaya. Umemwelewa maana yake amesema vya kwake. Acha kuponda vijana, support mzigo kijana mwenzio. Anajua kama naokota maokoto. Na sasa hivi najenga nyumba huko Chamanzi. Mafundi nawaambia unakula msosi, hawataki kuondoka.
Wewe.
Nyumba wanaijenga mwaka mzima na mimi nawaangalia tu.
Kwa maokoto sasa hivi kwako muhimu.
Wanakula. Wanakula. Oya, wale mafundi niwaambia nataka niwafanyishe kitu cha historia. Mnajenga nyumba yangu mpaka mnaimaliza, nataka nihakikishe mmenenepa hapa hapa. Wanakula kwamba wanaweza kajenga kama nusu msingi wakaondoka. Wapigia simu vipi? Bosi kazi naenda, tunataka tujenge nyumba imara. Kumbe wanataka msosi wale.
Kwani mafundo yalikuja kwako wembamba?
Mpaka wanaondoka, nategemea familia zao ziwaone tofauti. Yeah. Karibu bwana, huku ndo kwetu. Mkipita hapa nyumba yote mmeona hamjapata shida. Yaani huku watu ukiuliza katoto kadogo tu kwa Steve Mweusi uko wapi? Achana jina la NDARO ita Steven. Huyu jamaa anapenda pointi mjinga huyu.
Eti kweli wewe NDARO, ya kweli hayo.
Sasa anaitwa Steven. Yes, Steve Mweusi mnamjua ni nyie. Mimi nachomjua jina lake halisi anaitwa Steven. Steven Moses Musa. Yeah, kutoka Katavi huko. Yeah, akafika mjini hapa tukampokea. Lakini leo hii kijana wetu ametoa nyimbo yake ya anaanza kujikuta mwenyeji tena. Nyie ila watu wanabadilika sana. Kwa hiyo Steven na Zuena ni vitu sawa kabisa, wanaenda hivi wote wamebadilika sana. Yeah.
Sawa. Na watu wanasema kwamba wewe na Steve ni ndugu. Ni kweli?
Mimi sio ndugu wa Steve, labda Steve wewe ndo ndugu yangu. Ila mimi sina ndugu na Steve.
Siwezi kuwa na ndugu wa hivyo bwana. Sio ndugu yangu.
Kabisa, mbona mnakatana?
Yaani mimi sio ndugu yake, labda yeye kama ni ndugu yangu aseme.
Na wewe?
Mimi sina undugu na Steve. Kama anataka undugu yeye ndo aseme, ila mimi undugu na Steve sina kwa sababu kidogo watu ambao mimi ni ndugu zangu wote ni smart.
Kwani Steve yuko smart?
Ni mzima wewe, maana Steve ni mzima. Yaani unajua msiangalie vichekesho. Kiuhalisia, unajua mtu anapokuwa chizi anachekesha, unajua. Yaani unajua mtu akiwa mzima na akiwa chizi ni vitu viwili tofauti. Steve kipindi ni mzima alikuwa chekeshi. Ndio nakupa sasa siri hapa. Baada ya kuchizika tu ndo watu wanamuona kama siku hizi Steve anachekesha. Huo ni ukichaa. Nyewe unajua chizi anachekesha kama sio ndugu yako. Steve mnamwona anachekesha kwa sababu sio ndugu yenu.
Ni kweli.
Ila ndugu zake ndo anajua shida iko wapi. Ila kiuhalisia niwaambie tu ukweli. Chizi anachekesha kama sio sisi, yaani sisi ambao tunawajua ndugu wa Steve wanaumia kitu anachokiona.
Ndugu yako.
Steve kiuhalisia amebadilika sana. Yaani hivi kabisa mtu mwenyekiti mama za kaimba zile nyimbo. Nikuulize wewe mwenyekiti mama za kaimba zile nyimbo.
Wewe lakini Steve anasema kwamba nyinyi kwamba nyimbo ya kwanza mlishirikishana, ina maana hata ya pili pia alikushirikisha kwenye verse baadhi.
Mimi anitoe huko kwenye huu upuuzi wake. Mimi amenishikisha kwenye nini? Ile Sasa jamani mimi na akili zangu timamu kabisa mwalimu.
Amesema wewe unajua hadi maana yake.
Jamani mimi mwalimu kabisa na akili zangu timamu nikashiriki kwenye Ndio nini sasa? Kwa hiyo mimi naimbaga nyimbo zangu fulani tu ambazo ni tofauti na nitaanza kuziachia muda si mrefu. Sababu nyimbo zangu mimi ni za Kiingereza.
Serikali walikuwa wanataka kupata hasara eti mwalimu.
Ya kweli hayo.
Yaani anaingia darasani kwamba shikamoo mwalimu, kweli wewe NDARO. Serikali ingetupa mshahara wa bure. Wewe huku kwa vichekesho ndo panakufaa. Wewe ni kituko tu. Aniona mimi sifai. Hicho kituko akawe mwalimu hivyo kweli wanafunzi wamwamkeza kwa tunaisangi watongoza wanafunzi mbwa huyu.
Kwa NDARO wewe walimu ni professional yako kabisa.
Yeah, mimi ni teacher by professional. Yeah, nimesomea hicho kitu kabisa na vyeti na nimemaliza chuo mwaka wa tatu nikapata GPA ya 4.6. Kwa hiyo niko smart kabisa. GPA kubwa huwa ni GPA ya 5. Mimi nilipata GPA ya 4.6. Kwa hiyo unaona kabisa ni mwalimu ambaye yuko smart na nimefundisha watoto kabisa wakawa natamani niendelee kuwafundisha kwa sababu yeah, for real nimefundisha kama miezi 5 hivi.
Kweli?
Kwa hiyo madogo akawa natamani kitu ambacho nakifanya, ila kitu ambacho kilifanya mimi nikaacha ualimu, nilikuja kuona sanaa nina uwezo wa kufanya, yani nikalipwa mshahara na kampuni nyingi tofauti kwa wakati huu mmoja, lakini walimu hawezi kuniruhusu nifundishe shule mbili kwa wakati mmoja wanilipe.
Mmoja.
Tatu muongo huyo. Yaani huyu ni wale walimu wanauzaga.
Kwa nini?
Yaani yeye alikuwa anadili na biashara. Mtoto anatamani serikali kila muda anamfuata mwalimu mkuu. Pambo hivi wanaweza kaongeza lini mshahara? Shule ya kwanza wakamfukuza. Kwa sababu yeye wanafunzi wanaulizwa kwamba mnamuelewa mwalimu anachokifundisha Nini? Kwa vile anamuogopa yani unashindwa kusema ukweli, lakini huu ni moja wa walimu wauza visheti nje tena kwa kulazimisha. Kwa siseme neno kaja kaona baada shule ya kwanza kafukuzwa, ya pili kaenda na nasema vipi wana mpango. Yaani yeye anaulizia maokoto tu. Ana lolote mwalimu njaa mshenzi wewe. Ongea naye.
Sawa, nimeambiwa Mwalimu Njaa. Sasa Mwalimu Njaa, kwa upande wako wewe, kitu gani ambacho kilikuinspire zaidi ukaingia kwenye sanaa ya vichekesho?
Ni kwa sababu niliona mapungufu mengi. Mimi kilichonifanya niingie kwenye comedy niliona kabisa kuna mapungufu mengi. Kiuhalisia, yani tuongee kiuhalisia tu. Naweza kusema kizazi chetu hiki hapa tumekuja kuibadilisha, kuipa thamani comedy tofauti na zamani ilivyokuwa inachukuliwa. Zamani comedian, yani usafiri mkubwa anaomiliki asilimia kubwa ilikuwa ni baiskeli au miguu aliyoumbwa nayo. Lakini sasa hivi unakuja kabisa comedy inakuja na pay, watu wanakuwa wanalipa hela zao kwa sababu ya comedians, watu wanawalipa kwenye madizi, matangazo, kutangaza vitu vyao wanatumia comedians kwa sababu ni kitu ambacho tumekuja kukibadilisha sisi tasnia yetu tulivyokuja hivi. Yeah, kwa hiyo nasema kitu ambacho mimi kinifanya kuingia kwenye comedy niona kabisa kuna vitu vina miss ambavyo sisi tunavyo, tuko smart kichwani, ni wasomi, tuna akili timamu, tunaweza tuka drive vitu tofauti na mtu anavyofikiria, lakini bado ika make sense. Kwa hiyo nasema nikaona kipindi mimi tunaingia kwenye comedy kuna vitu ambavyo vilikuwa vina miss. Naweza kusema labda
Kama
zamani unajua comedy ilikuwa mpaka uvae ovyo ovyo, yani unajua. Naweza kusema hivyo, lakini sasa hivi watu tunakuja tunafanya comedy tukiwa smart, tunachekesha watu tukiwa tu kwenye usafiri, mtu anachekesha kwenye mazingira fulani smart. Kwa hiyo nikaona kuna haja ya kumstua tena Steven. Unajua Steven zamani alikuwa anafanya naye comedy za kuvaa manguo humu hivi. Yaani manguo manini. Na uongo Steve?
Kasema kwa wachekeshaji wa zamani mzee Kingwendu anakusikia.
Na wewe pia ulikuwepo kwenye hao wa zamani amesema.
Umesikia akasema eti zamani ilikuwa mpaka uchekesho uvae ovyo ovyo. Kila Kingwendu anamsikia kina sema wale wazee nao sijui walikuwa wanakula bange.
Kwa nini?
Oya, mtu anatia sasa hivi watu hawacheki wanakucheka. Mtu anatia manguo hivi anaanza undu dundu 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 watu wanatuchekesha. Sasa hivi wabongo sijui wamekuwaje ukifanya vile watu wanaona uchizi nini? Hebu toka piga na machupa.
Sawa.
Sasa hivi nachokifikiria mimi NDARO nimemchukua kijana niko naye sasa hivi. Tunafanya kazi.
Ni kijana wako.
Yani Niko na yeye ana elimu, mimi sina elimu.
Wewe ni tajiri.
Nisiwe muongo eh. Ana elimu.
Wewe elimu yako ya darasa la ngapi?
Elimu hivi ukiambiwa mtu hana mpaka uulize na darasa. Yaani wewe elewa tu kijana anasaidia hata kwenye mambo ya Kiingereza. Yuko smart, mimi siko smart. Wapi kichwani? Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana. Ujue Mungu naye anakupa vijana sometime wa kufanana kuendana na kazi ya kwako.
Kwa NDARO ni kijana wako.
Ni vijana wote na mzidi umri. Sio kijana wangu, lakini akiamua anaweza kaanza kuniamkia. Kama atasema arudi kwenye vile alivyofundishwa na wazazi wake. Ila kama ataendeleza ujeuri
au tumuulize saizi kama anaweza kuamkie.
Tutamuuliza mwishoni. Ila ukimwangalia usoni unaona ni mtu ambaye yuko tayari, sema kwa vile ni mbele ya watu. Sasa hapa dada ila comedy sasa hivi nalipa. Zamani unajua wazee wanatuangalia sasa hivi unajua sometimes tunawastua wazee wetu hata tushuti nao unasikia nyie vijana mnapata hela, wanajazi bao. Mnapata hela sana nyinyi inabidi mtulipe. Zamani ilikuwa ujue mtu kwa matangazo tu hivi kutangaza kama kampuni alikuwa hawezi kulipwa hata milioni 3. Watu walikuwa wanazisikia kwenye bomba. Mzee anapewa lift, yani wale nimewakanyagia wazee muda mrefu NDARO wasije kanishambulia. Natania tu wazee wangu.
Wakakuloga.
Hawana uchawi. Wazee wetu bwana wameokoka, wanasali sana, so walevi. Wanawake sisi bado tuko na vijana wadogo, damu bado ya moto.
Kwa bado hujaoa? Hujaoa.
Sasa umekuta mtu hapa bwana, singekuta mazingira yako sawa, ungepikiwa chakula. Wewe umeolewa?
Mimi nakuuliza wewe kwanza.
Sasa uniulize wewe umeolewa? Wote vijana hapo unataka ndoa wewe?
Mimi nakuuliza wewe, wewe si mkubwa. Mimi bado binti mdogo, wewe umeshasema age go. Kama NDARO tayari ni mdogo kwako, mimi
Hebu nitoleke leo kwenye ukubwa bwana, ongea na huyo NDARO. NDARO ongea naye, naona anaingilia kwenye maisha ya ndani. Mimi bado.
Unasubiri nini sasa?
Nasubiri nini wewe? Mtu anasubiri nini? Si anasubiri mpaka awe tayari, akili iwe sawa.
Kwa akili yako wewe haiko sawa.
Damu bado ya moto bwana. Mimi saizi nasali kwanza.
Hivi wewe kuoa unalichukuliaje? Wewe kuoa unalichukuliaje kwanza?
Ni jambo ambalo kwanza linampa heshima mwanaume. Yes, kitu kama hiko.
Kitu msichokijua changamoto ya kuoa, ndio maana vijana wengi hawaoi. Yaani unapokuja kumuoa mwanamke changamoto ni inatakiwa umhudumie Au umlishe mpaka kifo chake. Hiyo ni moja. Ndio changamoto ambayo anafanya vijana wasioe.
Si umempenda?
Ya, kumpenda sio shida, kumpenda hata yeye amenipenda pia. Kwa hata anaweza kanilisha mimi mpaka kifo changu. Lakini wameegemea sana kwa wanaume, ndio maana tuoi. Yaani lazima ndio mlishe. Yaani ukiwa umeoa haijalishi wewe siku hiyo umeamka umeshiba hujashiba, watu wanataka ugali nyumbani. Kwa hiyo ndio changamoto ya pili. Ndio maana vijana tunashindwa kuoa. Kwa hiyo unaona bora kuliko kumuoa, bora mzae tu. Afu mke mtaendelea na maisha yake. Wewe ukikosa pakula unaenda kula kwake, akikosa pakula aje ale kwako. Na akikosa pakula akakosa na kwako akatafute kwa mtu mwingine ale. Kwa hiyo unakuta maisha yanaendelea kila siku. Mwisho wa siku ni kuujaza ulimwengu. Ya, tunafikia wakati tunakufa, mambo mengine yanaendelea. Ila ukisema kwamba mambo ya kuoa uje mkae nyumbani, huwezi kuamka asubuhi unaambia mke wangu nikiangalia leo hatutoboi. Hakuelewi. Na mwanamke kama mnavyojua nyinyi ndio wanawake ndio tabia yenu. Unaamka tumelala usiku wote hatuna hela.
Tupoje?
Ukiamka asubuhi, baba unga hamna, mboga hamna, yani hata kumke tulala wote hatuna hela jana. Kwa hiyo mwisho siku mimi hata kama mwanamke atakayemuoa ajiandae kisaikolojia. Anaweza kashangaa tunaamka asubuhi mimi ndo namwambia leo hatuna unga ndani. Yaani ajiandae kisaikolojia kabisa, ndio maana mimi sioi. Nikimpata huyo mwanamke sawa, kama yuko tayari aje tunaoa. Uongo Steven?
Karudia jina lile lile bayo umshenze. Hebu niite Steve bwana.
Mwite Steve.
Kwa sehemu za brandi.
Steve.
Amekuita Steve.
Hana lolote kinani. Mi bwana nipo. Tuombeane ukitoka hapa tusomeana dua.
Inshallah.
Tusomeane dua, tuombeane.
Inshallah.
Tupate mke mwema japo wake wema sasa hivi. Bwana we.
Si wanatoka kwa Bwana?
Kwa sasa hivi hawatoki kwa Bwana sasa hivi.
Wanatokea wapi?
Kidimbwi.
Wanatoka kidimbwi?
Sasa hawapatikani, mmekuwa adimu nyewe wanawake wa kuolewa sasa hivi. Kwanza wao wenyewe ukimwambia na kuoa anakuangalia usoni mara mbili mbili. Muongo wewe.
Amini.
Muongo yani pale mnashindana uongo. Wewe unajitahidi umdanganye umpate. Yaani kumpata maana yake inamaanisha uruke naye. Unajua maana ya kuruka naye?
Nieleweshe. Nieleweshe sijui.
Shauri yako utajua. Yaani unakuwa mnadanganyana, mtu anamdanganya huyu ukaruke naye, huyu naye anakutegea akupige hela. Ndio mnakuta machale machale kule pale na sana kutaja tu masuala ya hela tu. Basi ndo ndoa sasa hivi.
Sawa. Na kuna msanii pia wa vichekesho kama nyinyi. Yeye amesema kwamba kwa sasa hivi industry ya comedian jinsi ilivyo hamna mtu yoyote ambaye anamfikia wala anampata. Ni kweli?
Nani anaitwa?
Kicheche.
Akanita, amesema kwenye new nini?
Comedian.
Yani kwenye new nini ile ina new generation. Yani kwamba
Yes, kwenye hii new generation.
What is new generation? Yani maana yake
Kizazi kipya cha comedians. Nikizungumzia hilo na mzungumzia Ndaro na kuzungumzia wewe kina Shafii, yani yeye ndo the best zaidi.
Sasa usitaje Ndaro humo. Ndaro sio kizazi kipya. Ndaro muda. Wewe au basi mwanza kuisikia leo. Huyu ni kijana wa juzi kasema hajatuweka sisi.
Basi.
Anajua kaka zake tumpige makofi ajiite kingi mbele yetu. Alafu swala la kujiita kingi, watu ndio wanatakiwa muite mtu kingi. Hayo maandishi ungeyakuta kwangu, mimi na namba ngapi?
Nyingi.
Sasa Matiki sijui Facebook, sijui YouTube zaidi ya moja, follow, subscribe kibao. Lakini lile swala la king sio vizuri. Tunashukuru Mungu, Mungu katupa kipaji. Sijui lakini kwa nyie labda mtu anajiita king labda yeye kama yeye, lakini mimi siwezi kuwavimbia audience kwamba mimi ndo mimi, sijui na nini. Kuna muda unapita yule amejiita kwenye vijana wanaochipukia, yeye ndo yani kwamba anajiona. Si wako wengi, kuna Durivani, kuna nani, kuna kwenye muziki kuna kina Road Music. Yani hilo king wamelichukulia sasa kama ni king. King hamjajua maana yake. Siku mkijua mtakaa chini mwambie audience wawaundie hilo jina. Hilo hilo ni watu ambao wanawaita watu, lakini hawezi kusema eti muite Ndaro useme sio kweli. Sio kweli, bado yuko chini ya watu. Watu tunajiongoza wenyewe, Ndaro anajiongoza mwenyewe. Hivi ni tunashirikiana kwa sababu yeye mwenyewe ana kitu. Sasa yule anashindana, kuna vijana ni vijana wenzetu. Hata kale kavurugu vurugu tunakaona kanavyofukuta fukuta. Wao wenyewe wanakuja, sio wewe brother.
Nakaona.
DM nyingi sana. Wewe brother haumo bwana. Kaka yetu sio na DM na Joti, na Ndaro humo. Wanajua. Kwa hiyo hiyo haituhusu. Sisi hatumo, sisi tunafanya kazi ziende kwa wananchi. Siku hatujachekesha tunashukuru, ni kama vile unavyotafuta wewe umekosa haya, umekosa sawa. Msaada wetu ni nyinyi, na sasa hivi mpaka wanamuziki wenyewe watu appreciate.
Wacha we.
Mpaka waseme.
Wana appreciate kivipi yani?
Yaani kwamba wanakubali kazi zinaenda. Kunakoendea hapo ndo kuja kuona na nataka nikimaliza nyumba ni Mungu Akinisaidia ninunue lenji, alafu sitasema lolote. Nawaachia watu waseme tu kwamba huyu jamaa noma, lakini mimi kusema kwamba mimi noma. Mimi namwachia Mungu. Unajua ukipiga kelele unamstua Mungu kwamba nitaka nimpe vikubwa anapiga kelele. Inakuwa haipendezi.